So leo tunaongelea vifungo specifically vya akili. Vifungo vya nini? Vya akili. Unaweza kuwa akili huwaga inafungwa. Akili inafungwa na asili ya Mungu. Before I start, asili ya Mungu, Mungu anakuambia njia zangu si kama njia zenu, akili zangu si kama akili zenu. Kama vile mbingu ilivyo mbali na ulimwengu, ndivyo ilivyo njia zangu. Unanipata? Ukisoma kitabu cha Zaburi 147 verse 5 inasema Bwana wetu ni mkuu, mwingi wa nguvu, akili zake hazina mipaka. Akili za Mungu hazina mipaka. Unanipata? Na huyo Mungu anatuambia nasi twajua kwamba anaishi ndani yetu kupitia Roho aliyetuachia, aliyetupatia. So akili zetu pia hazina mipaka. Kama vile zilivyo akili za Mungu, pia akili zetu pia zina mipaka. Kwa sababu gani? Anaishi ndani yetu na ametupatia yani sisi na yeye tu wamoja. Lakini unapata tunafungwa, tumefungwa, tumefungwa, yani umefungwa akili yako kiasi cha kwamba you don't even think. Na wachawi ama kuzimu wanapenda kufunga akili. Akili yako inaweza fungwa ukiwa kwenye mwili, ama akili yako inaweza ibiwa ikatumika kuvumbua vitu kuzimu, kumanufacture vitu kuzimu na wachawi. Kumbuka tushaisoma tukasema kuna wafanyabiashara wa miili na roho za watu. So na akili ni part ya mwili which is ni rahisi sana kuibiwa. Afadhali mtu akuite jina lengine kuliko kuambia hauna akili. Hilo ni tusi kubwa sana. Ni tusi kubwa sana mtu akwambia hauna akili. Maneno hayo unafaa una ya cancel. Kwa kuwa Mungu anakuambia anakaa ndani yake, anakaa ndani yetu na ni mkuu kuliko aliye kwenye ulimwengu. Kumaanisha sisi tuna akili. Umepatiwa akili, lakini akili yako inaweza kuwa imefungwa. Right? Inaweza kuwa imefungwa. Unaweza pata kuna familia, yes, mmesoma, kuna kitu inaitwa roho ya Midiani. Like unakusanya, unasoma, unapata kazi, lakini ile kazi ya kusaidii. Wanakuacha mpaka unapata kazi, lakini kazi ya kusaidia. Wamidiani walikuwa wanangojea Wanaisraeli walime ngano, alafu ikifikia mahali wanataka kuvuna, wanakuja wanayaiba. So wanakuweka ina constant need ya kufanya kazi, ya kufanya kazi. So akili yako imefungwa, unadhani ile kazi utaifanya ukipataga mshahara wako, lakini ile mshahara ikija wanaiba, wanaiba. Umefungiwa. That's another way ya kufungia watu. Umefungiwa kwenye ndoa, right? Umeona red flag zote mpaka zingine zimekuwa yellow, lakini you are still there holding on to that marriage. You are believing, umefungiwa pale design fulani, yani mapepo yamekuja yakaingia ndani yako, yakaingia ndani ya mchumba wako, kukakuwa na tabia fulani fulani, lakini uko pale tu umeshikilia, uko pale umeshikilia. The biggest risk ya maisha ni refusing to take that risk. Unaona? Yaani uko pale, fear of unknown imeku engulf, imekujaza jaza. Ukisoma Yohana wa kwanza chapter 5 verse 20 inasema, Yohana wa kwanza verse 5, chapter 5 verse 20 inasema, nasi twajua ya kwamba Bwana mwana wa Mungu, nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja naye ametupa akili. Unanipata? Mwana wa Mungu amekwisha kuja naye ametupa akili. Unapata Mungu anaongelea akili, akili, akili. Ilifika wakati 1 John 5:20, yes. Ilifika wakati Wanaisraeli, Mungu alimwambia Musa ajenge hema. Musa akakuwa na wasiwasi, akakuwa na wasiwasi, na ile hema ilikuwa ni hema moja. Ikifika mahali wanaikunjua, wanaiweka, inakuwa hema ya kuabudia, alafu wanafika mahali wanaifunga tena, wanaibeba, wakifika location nyingine wanaifungua. Lakini Mungu akaweka akili ndani ya Oholiab, Huri mwana wa Huri, akamwambia Musa, nimempa akili. Yaani Mungu akampatia akili. So kuna watu wamepatiwa akili kwenye eneo fulani. Umepatiwa akili ya biashara, umepatiwa akili kwenye ndoa yako, umepatiwa akili. Unaweza kuwa umepatiwa mchumba ambaye akili, unajua akili za watu hazifanani, lakini wewe ndio akili, wewe ndio umeshikilia ile ndoa kupitia akili. Maisha yako, yani mtaji wako unaletwa na akili yako. Unapata akili yako. So unapata akili yako pia inaweza fungwa. Na Biblia inasema kitabu cha Ayubu, nataka tuende polepole. Ayubu 32 verse 8 inasema, lakini imo ndani ya mwanadamu, like roho wa Mungu, lakini roho wa Mungu yumo ndani ya mwanadamu, na pumzi yake Mwenyezi huwapa akili.
Bado Mungu anaongelea akili, anasema roho yake iko ndani yetu na pumzi yake hutupa sisi akili, lakini wachawi wanaweza kufunga akili. Wagalatia 3 mstari wa kwanza inasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga? Enyi Wagalatia, huyu ni Paulo alifika Galatia akaona kwa jinsi ya watu, kwa vile hawa watu wanavyotembea tembea, kwa vile wanavyobehave, kuna wachawi wamewaroga. Ni nani aliyewaroga? Kwa jinsi yani unaona rafiki zako wanavyobehave, unaona familia yako inavyobehave, kuna kitu, kuna uchawi umetembea pale, kuna mambo ya kuzima yametendeka. Ni nani aliyefunga akili yao? Yule mkuu wa ulimwengu amewapofusha fikra, amepofusha fikra zao wasipate kuamini. Hiyo ni Wakorintho wa pili chapter 4 verse 4, right? Inasema ambao ndani yao Mungu wa ulimwengu huu amepofusha fikra zao wasipate kuamini. Fikra inaweza pofushwa. Mchawi anaweza chukua akili yako, akakuiba akili yako, akaiweka kwa mtoto wake. Mtoto wake akafanyia naye mtihani, wewe ukaanza kuteseka. Na akili yako ikitolewa, kuna mambo fulani fulani utaanza kuyaona. Utapatwa na kitu kama partial amnesia, utakuwa unasahau sahau mambo fulani, ama unaweza fungwa thinking you're okay, lakini akili yako ndio imeenda. Na Biblia inasema kama hujampokea Yesu na kama una maarifa, kama Biblia inasema hamnavyo kwa sababu muombi auombi ipasavyo. Kama hujampokea Yesu unahesabiwa kama mtu aliyekufa, right? Ingawaje unaishi, kwa kuwa Biblia inasema nasi tulikuwa wafu katika makosa yetu, tulikuwa wafu, so tunahesabiwa kama tulikufa. So kama hujampokea Yesu, kuna uwezekano akili, the days that haukuwa umeokoka, kuna uwezekano akili yako ilikuwa imeibiwa, alafu ulipookoka haukujua jinsi gani ya kuomba, jinsi gani ya kutumia mamlaka. Wanakushangaa bado, mbona huyu ameokoka na tunatumia akili yake kuzimu? Nanipata akili iliyofungwa. Yesu, Biblia inatuambia inatuadvise hata inatuadvise nini? Unakumbuka Farao, story ya Farao. Farao alipokuwa aliwaita wachawi, aliita wachawi, waganga na wenye akili. So kuna mambo ambayo wenye akili wanayatenda, right? Wale jamaa si wachawi, lakini Farao aliwaita wenye akili. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 41 verse 8 hapo inasema Farao aliwaita waganga, wachawi na wenye akili. Lakini sasa kama akili yako imefungwa, kama akili yako imefungwa, kuna mambo hauwezi kuyafanya, hata upatiwe pesa aina gani. Kuna biashara hauwezi fungua, right? Kuna mali hauwezi enda. Kuna watu familia zimefungwa, akili zao zimefungwa, hawafikirii. Unapata baba yako aling'ang'ana akajenga 2 bedroom, tena 2 bedroom yenyewe ni ya matofali ya matope. Wewe nao umeng'ang'ana pale pale umejenga 3 bedroom ya matofali ya matope. Unashangaa ni nini naelekea, ni nini nafanyika fanyika, mmefungwa akili. Alafu wewe sasa una believe umejenga nyumba nzuri kuliko ya babako, kwa sababu wewe umeongeza karoom kamoja ka extension, umefungwa akili. Nasi twajua kwamba tumekombolewa si kwa vitu vinavyoharibika kama fedha na dhahabu, bali tumekombolewa kutoka kwa mienendo yetu mibaya tuliyopokea kwa baba zetu, right? Baba yako akifungwa, uzazi wake pia kuna vile vile unatokea kama umefungwa akili kama baba yako. Ndio maana kuna watoto tabia zao ni kama za baba zao, right? Unapata mama alipata watoto nje ya ndoa. Unapata mtoto wake wa kwanza firstborn, yeye pia vile vile amepata mtoto nje ya ndoa. Na anavyofikiria mama ndio anavyofikiria huyu binti. Kama alivyo mama ndivyo alivyo binti, right? Yaani akili zao zimefungwa. Ukisoma kitabu cha Petero, hata Yesu anatuambia ukisoma kitabu cha Petero mstari wa 3, chapter 3 verse 7 inasema kadhalika ninyi waume, right? Kaeni na wake zenu kwa akili. Yaani ni akili, ni akili, ni akili. Hata utamwomba Mungu kwa roho, utamwomba kwa moyo na utamwomba kwa akili. It's all about akili, akili, akili. Lakini akili inaweza fungwa. Wachawi anaweza chukua akili yako. Hauwazi biashara gani utafungua, hauwazi ni wapi utaenda. Mafanikio yako si lazima yakuwe mahali baba yako alizaliwa. Mafanikio yako si lazima yakuwe mahali mama yako alizaliwa, right? Si lazima uolewe na mtu fulani ndio upate mafanikio. Si lazima ukae mahali fulani ndio upate mafanikio. Umefungwa akili.
Umepofushwa na wachawi kushika akili yako, wamekuweza kiuhalisia, amekufunga maisha yako, kwa kuwa akili it's a very powerful tool ya kutumia kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Unanipata? Kuna mahali Yesu alikuwa anatolea wanafunzi wake mfano. Ukisoma kitabu cha Luka 16 verse 8, kulikuwa na wakili mmoja. Huyo wakili alikuwa ni mdhalimu, alikuwa anapenda mambo uongo uongo. Sasa bosi wake, bwana wake sasa akamwita. Alipomwita akamwambia, nimesikia mambo, ni mambo gani anayasikia? Akamwambia sasa leo leta vitu zako leo, kuanzia leo hautakuwa wakili. Alafu ule tajiri wake akaenda. Alipoenda ule wakili sasa akaanza kuwaita wale watu walikuwa wamechukua deni. Akamwambia umekopeshwa nini? Oh, nimekopeshwa kilo 100 ya ngano. Akamwambia sawa, nitakusamea 80. Akamwambia leta risiti yako, nitakusamea 80. Akawaita wale, kwa kuwa alisema moyoni mwake yule boss ajui, alisema mimi sijui kulima, sijui kufanya kazi na bosi wangu amenifuta kazi, wacha niwasaidie hawa watu, labda watanipendelea, watanisaidia baadaye. So ule bosi wake alipokuja akasikia ile story, akasema wana wa ulimwengu wana akili, wana wa ulimwengu wana akili kuliko wana wa Mungu. Nitawatolea mfano. Unapata mtu si pasta, mtu si pasta tu kabisa, lakini amejenga, amepata pesa yake, amejenga kanisa. Ye si nabii, anakuja anawadanganya online, oh, tuma pesa ya madhabahu. Kiuhalisia ule ni mtu wa ulimwengu huu, lakini amewashinda akili. Na wewe before utumie akili yako ujue kuomba, before utumie akili yako jiulize, mbona ananiambia nimpatie 40,000 anishikanishe kwenye madhabahu, right? Na kama sina hiyo pesa, mbona haniombei? Mbona nimemwambia sina, mtumishi wa Mungu niombee, anakasirika. Amekushinda kwa akili. Wengine ni mabwana, anakwambia baby, unajua nini itafanyika, hii kazi yako unafanya, naomba uiache, mimi nimepata kazi na hii kazi yangu I'll be able to provide. Na unaona kabisa vile huyo na vile alivyo huyu ni insecurities na mdrive. The guy has been driven by insecurities na his self desires. Ameona mahali unafanya kazi, mahali umeandikwa kazi yako, maybe kuna wanaume wanakaa fulani wamemzidi, maybe kwa umbo, wamemzidi kimapato, unaona? Anakwambia sasa, nataka unakuomba mke wangu, baby baby baby, unajua hata juzi nili swim river, nili swim Indian Ocean pale just for you. So baby, fanya hivi, acha ile kazi, I'll provide for you. Unaona, anakuchukua pale, anakupeleka huko, unaenda kuishi na mamake, na mamake ni mchawi. Nanipata, mamake huko kwao ni wachawi. Alafu unakaa pale mwezi wa kwanza, the guy is providing, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, you're taking care of the kids pale. Jamaa amekuzidi akili, wewe ni mwana wa Mungu, unaomba, unasema wacha tu niheshimu mume wangu, niache kazi. Unaacha kazi yako. Jamaa anaweza kuambia oh, kazi yako ni kukakaa kwa nyumba huko na kuongea na kuongeongea na wanawake. Anasahau ya kuwa wewe ndo unampikia, anasahau ya kuwa wewe ndo you're taking care of the house. Anashangaa, anasahau ya kuwa you're taking care of the kids. Amekwambia acha biashara yako, I'll provide for you. Alafu jamaa ulipoacha biashara yako, ukapoteza kipato chako, jamaa anaanza kukucheat in insecurities, no, not insecurities, cheating inakuwa his way of living, kwa sababu si umepoteza kazi, alafu anakuchiti wakati uko mjamzito, unanipata? Ndio umejifungua tu, jamaa huyo aenda kwa mahara wake, amekushinda kwa akili, anakwambia baby baby, nakupenda, hata nakupenda sana baby wangu, nakupenda, nakupenda. Alafu unashangaa au na kazi yako ni kukakaa tu na wanawake huko ukisengenyana sengenyana, infidelity. Ah, okay, unapata umefungwa akili, umefungiwa, yani mapenzi yametumika kama tool ya kukufunga wewe akili. Wachawi wanaweza tuma pepo akaingia. Kumbuka pepo inaweza ingia ndani yako ikageuka to anything yenye anataka, right? To anything inataka, inageuka inakuwa roho ya ujinga, unafungiwa kwenye akili. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mstari chapter 2 verse 5. Hapa ni Daudi anamwambia Solomon, kulikuwa na jamaa fulani anaitwa Yoabu. Yoabu alimua Amasa akamua Abineri, right? So nani alipoona hivi, anaitwaje? Daudi alipoona hivi akamwambia mwana wake, akamwambia Solomon, usiwache kichwa ama mvi, usimwache Yoabu aende aninio mwangamize mvi wake, sijui uone mauti, kitu kama hiyo. Alimwambia lazima muue, lazima muue yani.
Kwa nini alimwaga damu isiyokuwa na hatia? Akamwambia atumie akili yake, tumia hekima yako, right? So ikafika time Solomon akamwambia, akamwita Yoabu kwenye hekalu. Yoabu akakimbia wapi? Akakimbia akashika pembe ya madhabahu kwenye hekalu. Alimuita kwenye kasri yake. Yoabu akakimbia akashika pembe ya madhabahu. Aliposhika pembe ya madhabahu, ule Yoabu kiuhalisia alitumia kila akajua huyu jamaa anataka kuniua, wacha nikimbie kwenye hekalu. Na kitambo ulikuwa ukienda ukishika pembe ya madhabahu, hakuna atakaye kuua. Unanipata? So Solomon akamtuma jamaa fulani anaitwa Benaya. Benaya alikuwa shujaa. Akamtuma Benaya aende amwite, amtoe Yoabu kwa pembe ya madhabahu. Akampata jamaa amening'inia pale. Akamwambia unaitwa na mfalme. Jamaa akasema hapana, mimi nitafia hapa. Unaona? Alikuwa ametumia akili, alitumia akili yake ya kuzaliwa, akasema nikishika madhabahu sitauliwa. Lakini akasema mimi nitafia hapa. Kumbuka Daudi alimwambia Solomon nini? Alimwambia ule jamaa utumie akili, utumie hekima yako, utumie akili yako, usimwache akaishi. Benaya akarudi kwa mfalme, akamwambia mfalme, nimeenda ndio, lakini nimempata Yoabu ameshika pembe ya madhabahu, lakini amesema heri afie, atafia pale pale kwenye ninio, kwenye hekalu, atashika pembe ya madhabahu atafia pale. Solomon akasema sawa. Amejifunga kwa maneno yake. Ndio maana unakuwa makini sana kwa maneno ambayo unayasema, yanaweza tumika kukufunga wewe akili. Unanipata? Na unakuwa makini sana kuambia mtoto wewe huna akili kama baba yako. Ni mbaya sana. Yale maneno sasa yanageuka. Kuna mapepo yanabeba maneno, yanageuza sasa, yanamshika yule mtoto. So Benaya akarudi. Aliporudi kwa Daudi, Daudi akamwambia amesema atafia kwenye hekalu, ameshika pembe ya madhabahu. Haya, amtendee kama alivyosema. Jamaa akaenda akapigwa panga pale, akakufa, na wale watu wakupata laana. Right? So akili, tunatumia akili. Unaona Farao hapa aliwaita nini? Aliwaita wachawi, akaita waganga na akaita wenye akili. Nebukadneza alipokuwa ameenda kuteka watu mateka Wanaisraeli, akawapeleka Babeli, alichukua wenye akili na wana wa wafalme, akachukua wenye akili na watu wenye uwezo wa kujenga. Alafu akaacha vilema, aliacha vilema, lakini alichukua wenye akili. So tunaona akili it's a tool. It's a tool yenye tuko nayo, it's a tool yenye tunafaa kuitumia, lakini akili zetu zinaweza kuwa zimefungwa, right? Zinaweza kuwa zimepofushwa. Mungu wa ulimwengu, kwa kuwa ndani yao Mungu wa ulimwengu amepofusha fikra, unaweza kuwa umepofushwa. Ukisoma kitabu cha Waefeso verse 4, chapter 4 verse 18 inasema hawa watu ambao wamepofushwa akili, inasema watu hao akili zao zimetiwa giza, eh? Na wametengwa mbali na uzima wa Mungu, akili zimetiwa giza. Hapa tunaongelea watu wa ulimwengu, right? Tunaongelea watu wa ulimwengu, akili zao zimetiwa nini? Giza. So kuna uwezekano akili yako inaweza kuwa imetiwa giza. Kumbuka wewe ni mwana wa nuru, lakini akili yako imetiwa giza, haufikirii, you're not thinking. Yaani wewe umekataa kutoka kwenye mipaka ya familia. Unaambiwa, yaani mtu anakuambia maisha yako yalivyo kuna shida mahali. Isiada kuna altar zimesimama, unaambia me I don't believe in those things. Mtu anakuambia mimi hata si believe kama wachawi wapo. Kusema wachawi hawapo ni kama kusema vile unasema shetani hayupo. Kwa kuwa wachawi wanatenda kazi na wanatenda kazi kama baba yao Ibilisi, umefungwa. Na it's so easy kujua kama akili yako imefungwa. So easy. Kwanza we're gonna face stagnation. Na stagnation ziko mara tofauti tofauti. Unaweza kuwa stagnant, hausongi mbele, una biashara ndio lakini haisongi, hauolewi. Unanipata? Hauolewi. Alafu unaweza kuwa uko stagnant in this manner. Yes, unafanya kazi, unapata pesa, lakini uko, it's like a merry-go-round. Uko pale tu, uko pale tu, uko pale tu, unaweka pesa, unaweka pesa, unaweka pesa, let's say inafika 10 million. Ikifika 10 million, unashangaa mtoto wako ameshikwa na ugonjwa, inataka 9 million. Ama shida zinakufuata kila mara kwa mara kwa mara kwa mara. So una believe kwa pale, una believe maisha yangu lazima niendelee kufanya kazi, nifanye kazi mpaka nifike 65 ni retire. So unadhani when I retire it's when I will live my life. Na Biblia inasema mwanadamu ataishi miaka 70, Mungu akimpendelea miaka 80. So you retire at 65, unapatiwa pesa yako ya uzeeni. Pesa yako ya uzeeni, una ugonjwa wa magoti, pesa yako ya uzeeni unakohoa. Pesa yako ya uzeeni, you cannot even do your own makeup. You can't even walk, you can't even run, right? Umefungiwa akili, ukashikwa kwa kazi.
Umefungiwa akili ukashikwa kwa ndoa, umefungiwa akili ukashikwa kwa maisha, akili zimefungwa. Lakini sasa sisi tumejua maarifa. The Bible says tusikose kuzijua ila zake. Tumeona kuwa akili zinaweza fungwa, right? Yesu aliwatokea wanafunzi wake. Ukisoma kitabu cha Luka 24 verse 44, aliwatokea wanafunzi wake. Alipowatokea wanafunzi wake, right, akawaonyesha alama za mahali alidungwa, akawaonyesha, akawaambia mko na chakula hapa, akampatia mkate na samaki. Alipokula nao akamwambia, amini nawaambia, kila kitu iliyoandikwa kwenye Torati ya Musa lazima itimie, right? Sasa wanafunzi wake wakajiuliza nini hiyo? Biblia inasema Mungu Yesu akawafungua akili, wakaelewa, wakayaelewa, right? Wakayaelewa mafundisho walipofunguliwa sasa, right? Wakayaelewa sasa. So kuna uwezekano pia unaweza kuwa umefungwa kwenye mambo ya Mungu, umefungwa akili kwenye mambo ya Mungu, umefungwa kwenye kuamini, umefungwa kwenye dini pia inakufunga. Kuna madini fulani fulani zimefunga watu, kuna manabii fulani fulani mnawajua wamefunga, mpaka unajiuliza watu wao wanaenda kufanya nini kwa ile kanisa? You wonder. Kuna watu wamefungwa kwenye madhabahu za kanisa, right? Nakumbuka mtu pia anaweza kuwa madhabahu, mapepo yanaweza kuwa anaingia ndani ya mtu. Huyo ndo madhabahu, huyo ndio kitu ya familia, anafunga watu wa familia. Kama ndoa inaweza fungwa, akili inafungwa. Unaona, unapata kila mara ukipata mtoto unapoteza, anasema mimi ni I think niko na I think I'm sick. Umefungwa. Kumbe ile tatizo lako lile ni la kuomba. Umefungiwa, yani you don't believe. Naweza enda niombee na nipone. You don't believe. Kama Shakahola, thank you. So kuna watu wamefungwa, kuna watu akili zao zimetiwa giza, kuna watu akili zao zimepofushwa. Nebukadneza alifanywa kwa kuwa kama mnyama, right? Alifanywa kwa kuwa kama mnyama. Ikafika baada ya miaka 7, ikapita 7 years, akaanza kuomba. Ufahamu wake ukarudi, akasema mimi Nebukadneza nalitazama juu kutoka, nalitazama mbinguni, akili yangu ikanirudia, nikamuhimidi Bwana na nikamtukuza Bwana. Unaona, hiyo ni katika Danieli chapter 4 verse 34. Danieli anasema, Nebukadneza anasema mimi Nebukadneza nalitazama juu mbinguni na akili yangu ikanirudia. So akili yake ilikuwa imechukuliwa na Mungu, hiyo ilichukuliwa na Mungu. Na shetani pia anaweza chukua akili yako, right? Akachukua akili yako kama vile anaweza chukua roho yako, pia anachukua akili yako. Inafungwa mahali, inafungwa tu mahali. Unafanya kazi ya kuchosha usiku nzima, lakini kwa neno lake leo, sasa leo kwa neno la Mungu tutashusha nyavi zetu, na kwa neno la Mungu tutawaambia leo. Leo hatubishani nao sana, tunaendea akili zetu. Vifungo za akili tunazikatakata. Kuna vifungo za akili, kuna vifungo vya nafsi, vya roho na vya mwili. So akili is part of nafsi, right? Akili, mapenzi, feelings is part of nafsi. Umefungwa. Ushaona mtu anampenda mtu lakini huyu bwana anampiga like each and every time, wanapigana, yani wanatukanwa, anaaibishwa, lakini anasema mimi nampenda tu, asiponipiga mimi sihisi kama ananipenda. Kabwana kenyewe Mungu anajua. So unashangaa msichana anapigwa kila siku kwenye mahusiano, anatendewa mabaya, right? Unapata unasema your husband amefungwa, remember me, I'll remember you, don't worry. So kuna watu wamefungwa kwenye ndoa, maisha imefungwa, akili yako imefungwa kwenye madhehebu pia umefungwa. Mnaona kabisa kuna kasanamu mahali, pasta anatumia sanamu, lakini bado mnaenda hapo. Unaona kabisa kuna pasta anamwagia mwagia maji, anasema mafuta ya upako, sijui ni maji ya uzima, anakumwagia hivi kwenye mdomo, mapepo yanakuingia, unaanguka, unasema ule pasta ako na nguvu, unashangaa. Kajamaa pale hata si kapasta, kanaombaomba pesa pale kwenye makanisa, kanaombaomba pesa pale sana. Leta shilingi 200,000, leta shilingi 100,000, nita kushikanisha na madhabahu fulani, nitakuombea, nitavunja spiritual spouse wake. Anayajua uliyoyapitia. Alinyonga usiku si yeye, ni wewe. Unaona, tatizo limeanza na wewe. So wewe umetumia akili yako kwanza. Sauli alipokwenda kutafuta punda za babake, alikuwa na msaidizi wake, punda alikuwa amepotea. Wakatafuta, wakatafuta, wakatafuta. Akili zao zilipogonga mwamba, ule mtumishi wake akamwambia kuna nabii wa Mungu, kuna mtumishi wa Mungu. So kwanza wewe umetumia akili yako, umetumia akili yako kwanza. Akili yako ikikoma, unarudi sasa kwenye maombi, unasema Mungu, nimekuja kwako maana akili yangu imekataa kufanya kazi. Utashangaa sasa kile kitu Mungu atafanya, right?
Kuna mwanamke kutoka Tekeo alikuwa ametumwa na Yoabu kwenda kwa Daudi. Daudi akamwangalia akamwambia, hapa nahisi kuna mkono wa Yoabu. Ndio yule mwanamke akasema, akili za bwana wangu ni kama akili za malaika, right? So malaika pia wana akili, na malaika ni watendakazi pamoja, ni watendakazi wetu, right? Hao ni roho wanaotumikia wale watakaorithi ufalme ambao ndio sisi. So kama malaika wana akili, kama Mungu pia anatumia akili, right? Mbona sisi tusitumie akili? Imagine kama Mungu wakati wa uumbaji angekuumba alafu angesahau kukuwekea pua. I'm just kidding. Angesahau kukuwekea pua. Unaona, Mungu alitumia akili. Sasa wewe unasahau kujenga maisha yako kwenye madhabahu, unasahau kujiombea wewe mwenyewe kwanza before uende kuombewa, right? Na wale mapasta wa giza mtawajua kwa matendo yao. So kwa watu wamepofushwa akili wasipate kuamini. Na kwenye ulimwengu huu ni ulimwengu ambao unatawaliwa na nani? Na yule mwovu. Nasi twajua kwamba tumetoka juu, tumetoka kwa Mungu, na dunia hii iko chini ya yule mwovu, anatawala. Na silaha yake kubwa ni kufunga watu akili. Anafunga watu akili. Ukifungiwa akili, mtu anajua you know very well kuna madevil worshiper. You know very well kuna watu wanaibiwa destinies. Lakini for some weird reason haujui kuwa huyo mtu anaweza kuwa wewe. Ukianza kuambiwa sasa ni wewe pia umeibiwa, unasema ah, mimi siwezi ibiwa. Basi sasa anza kuchunguza life yako, unaanza kuchunguza life yako, lakini I think I'm getting old, sijaolewa bado. I think miaka inasonga. I'm still bado nafanya ile kazi. I think look at my uncle. Analewa anajikojolea pale kwenye mtaro. Kuna uwezekano mtoto wangu anaweza kuwa vile. Look at my aunts. Angalia vile unavyotembea, angalia, angalia, look at your mom, look at your uncles, angalia babako, angalia maisha mnayoishi. Shangaa. Lakini ukiambia wewe ile kitu ambayo imempata mamako inaweza kupata, au auamini. So leo nataka tuingie kwenye maombi, tuvunje kila kifungo cha akili, tuharibu vifungo vya akili, tuvipasue pasue, tuziharibu, tuzifyeke kwa damu ya mwanakondoo. Yeah. Kuna watu wana believe kuwa umesema kuna kufungwa. Yes, watu hufungwa, watu hufungwa. In blood and flesh you may think you are okay, but rohoni umefungwa. Kumbuka Biblia inasema ahimidiwe Baba wa Baba yetu Yesu Kristo ambaye ametubariki sisi kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho. So umebarikiwa kwa baraka zote na umepatiwa akili, right? Nasi tunajua kwamba mwanadamu amekuja naye ametupa akili, right, ya kujua mema na mabaya. Ametupa akili ya kujua jinsi gani ya kuomba, ametupa akili. Kuna watu tunadanganywa kwenye makanisa. Oh, ile script inasema tumepatiwa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Yesu alikuwa anaambia tu wale wanafunzi wake, wale 72. Unaona, unashangaa okay, but sasa Yesu anasema nimeenda kwa baba yenu, kwa baba yangu ambaye ndio baba yetu. Unaanza kufikiria oh, Biblia inasema sisi ni miungu na sisi ni wana wa Mungu aliye hai. Mbona huyu pasta anatuambia hivyo? Anakufunga akili. Scriptures zimewekwa pale, zingine mapasta wanazigeuza, mapasta wanazigeuza to their advantage, akufunge uendage kwa kanisa yake, right? Si jamaa kanataka pale anataka ile pesa yako, anataka ile pesa yako, ndio mtu wa ulimwengu huu anataka ile pesa yako, anakufunga. Kuna kamchumba pale kanakufunga. Kuna wakati umefungwa mpaka you do your makeup alafu unachoraga hizi, unachora hii alafu unasahau moja. Oh, unatembea uko hivi. It's as petty as it looks. Watu waga wamefungwa in that manner. So nataka tuingie kwenye maombi, nataka tuingie kwa maombi, tuvunje kila kifungo cha tuvunje vifungo vya akili, tupasue, tufyeke, na kama kawaida yetu lazima turudishe nyota yetu, lazima tuvunje madhabahu zao. Sisi ni watu wa vita, kama vile imeandikwa, Mungu ni Mungu wa vita, jina lake ni Yehova. Tutatumia mamlaka ya damu ya mwanakondoo, tutumie mamlaka ya damu ya Yesu, mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Tutawafyeka, tutawapasua vipande vipande, tutarudisha kila chochote kilichoibiwa. Ataachia akili. Kwa kimsingi, kuna mtu ametumia akili yako kujipatia mali, right? Akili kirudi, utashangaa kuna watu kwenye familia, kuna watu kwenye familia wataanza kukuchukia sababu wale ndo walikuwa wamepeleka akili yako kuzimu. Kuna biashara zinaelekea pale kuzimu za kuchukulia watu nini akili zao. Kuna biashara zinafanywa.